Mchezo umemalizika msimu kutoka kwa Namungo. Kama wana Simba, kwanza mmepokeaje ushindi wa leo?
Kwanza kikubwa yani ndio ujue maana ya neno, maana halisi ya ubwela. Umeelewa eh? Hiyo ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Kwa kikubwa tunachoshukuru, tunashukuru wachezaji wetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru uongozi wetu kwa kupata pointi 3. Kwa sababu Namungo takriban misimu miwili sasa hivi anatusumbua. Sio msimu wa mwaka jana, hata msimu wa nyuma Namungo vile vile alikuwa anatusumbua. Ni miongoni mwa timu ambazo zenye udhamini wa GSM, na ndio maana tunapiga kelele. Timu zote zilizodhaminiwa na GSM zinakuwa zinaleta usumbufu. Yaani maana yake kwamba ukichukua mahesabu ya timu zile sita, upande wa pili inakuwa hizo, upande wetu inakuwa tabu. Na ndio maana jana umeona wanakaza. Yaani tofauti na wakicheza na timu zingine. Leo unaona wanamfuata refa, wanamfanya nini? Lakini kikubwa tunashukuru tumepata pointi 3. Tena tumepata pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo
Steven Mukwala amepata nafasi ya kuanza leo dakika 90, lakini ni kama bado hivi Mukwala hajaonyesha kile ambacho mashabiki wa Simba wanakitarajia.
unajua nyinyi waandishi watu wa ajabu. Mchezaji anapocheza sio lazima afunge. Moda football wa sababu unaona Ateba alichokifanya. Afunga lakini nini? Ametoa nafasi. Mukwala huyo huyo, goli la kwanza limetokana na Mukwala. Mukwala ndio alopiga imegonga. Funga sasa.
Kufunga kwa
Ngoja
hana mpaka sasa hivi. Hana. Ila kwa Mroto leo amepata muda mrefu wa kucheza.
Tuzungumzie mpira. Sawa. Dube ana goli na kilo 7 kwa milioni 100, lakini goli wachezaji wa Simba Mukwala ana goli na ana goli vitu kwenye mpira kwa sababu kutokana na nani? Na Jose Mukwala.
Ticha, ni vitu vya kawaida kwa striker kuto kufunga goli, lakini unadhani hasa shida kwa Mukwala kuweza kuingiza mpira kimiani imekuwa ni nini?
Na pia unaonaje,
Kwa sababu nafasi anapata tu.
Vitu vya kawaida kwenye mpira bado unajua wametoka vilabu wamekuja ni timu kubwa. Kwa hiyo ile tension kutokana na idadi ya mashabiki ndio maana unakuta wanafanya nini? Wanakuwa na nini? Wanakuwa na over confidence. Sasa ile pelekea wachezaji wanashindwa kufanya maamuzi yaliokuwa na busara. Lakini mwisho wa siku anazungumziwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ndo
Kwa MVP kwa assist 3 na goli, kwa assist 5 na goli. Isimame kwa sababu zipi ticha?
babu.
na pia tumeona rotation ya kocha tangia mechi ya Tanzania Prison na pia mechi hii hapa. Kuna wachezaji wamewaswitch kwenye kikosi, kuna wengine ambao pia ni kama senior hajawaswitch kwenye kikosi. Rotation ya kocha unaonaje?
Sasa wewe nenda upande wa pili nao wajaribu. Wamtoe Pacome asicheze, Azizi asicheze, Baka asicheze, Jobu asicheze. Alafu waone timu itakuwaje. Lakini Simba angalia Mavambo nje. Umeelewa? Bakari nani Shabalala nje. Si umeelewa? Wachezaji takribani watano kuanzia Mbeya wanakaa nje, lakini timu bado inaendelea kupata nini? Kupata matokeo. Yaani hii ndio inakuonyesha kwamba Simba ni timu ya aina gani. Ina maana wachezaji tuliokuwa nao wote ni wakubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji tuliokuwa ni wakubwa viwango. Au sio tofauti. Tofauti. Hajaanza nje, alianza hakuna tofauti. Ndio timu inatakiwa iende vile. Kwa pale ndio tunasema tuna kikosi kipana. Sio unasema una kikosi kipana ukitoa wachezaji wanne timu inakufa. Umeelewa?
Na pia kiwango cha Ahoua unakionaje?
Yule ndio MVP, hiyo haina shaka. Jean Charles Ahoua kwanza ana historia ya ligi ya Ivory Coast. Ndani ya miezi 10 ya msimu wa ligi, miezi 6 yote amechukua yeye mchezaji bora wa mwezi. Nenda katafuta hizo statistics kama utazipata sehemu yoyote.
Kwa asante.
Asante sana.